Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama baada ya kusalimieni kwa salamu njema kabisa na kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala akisema, warafa'na laka dhikrak, kwamba tumeinua utaji wako e Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ama mada yangu leo hii inaitwa rutabe fil rahmi. Mada ya leo inaitwa rutabe fil rahmi, yani ubichi ubichi katika nyumba ya kizazi. Ubichi ubichi katika nyumba ya kizazi. Kwa nini tunasema ubichi ubichi katika nyumba ya kizazi? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, naomba unifuatilie dada yangu, mama yangu, uweze kujua nini ninachokikusudia, huu ubichi ubichi ni wa namna gani, na wewe utajichunguza katika hali hii ninayoieleza na utaona kwamba ni nini kinachoenda kutokea kwako. Inshallah kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote tutafanikiwa kwa yaliyokuwa ni mema. Lakini mpendwa wangu, mama yangu, dada yangu, baba yangu, unaangalia video hii, ni kuombe tafadhali kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ni kuombe tu kwa ihsani yako, naomba uyabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri linapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa yake. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo ni katika kipindi changu hiki tunasema ni rutabi fi rahmi, ubichi ubichi katika kizazi. Inakuwaje? Kwanza naanza kusema bismillahir rahmanir rahim. Anasema tashku adida minan nisai wal fatayati min wujudi layani bilmantaqati almahbali wa nuzuli almiyahi, kwamba wanawake, baadhi ya wanawake wengi sana wanashtakia tatizo hili na mabinti wengi wanashtakia tatizo hili, wujudu layani, kupatwa na kitu kinachoitwa layani bimintaqati almahbali, katika mdomo wa sehemu za siri za mwanamke, wa nuzuli almiyahi, na kutokelezewa na kushuka kwa maji. Kushuka kwa maji kuwa inadhihirika katika mdomo wa sehemu za siri au sehemu ya uke ya mwanamke. Duna an yarifna sababa, hali ya kuwa hawa kina mama wanashindwa kujua kwamba nini sababu inayopelekea kupatwa na tatizo la layanun. Layanu ni neno la kitaalamu ambalo ufasiri wake ni nuzulul miyahi fil mahbal, yani kutokelezewa na majimaji katika mdomo wa uke wa mwanamke. Wala budda an nashira ila anna rutubatul mahbali laha adida min alasbab. Anasema na hata hivyo ni lazima tuelekeze namna gani kwamba tatizo hili lina ya ubichi ubichi katika sehemu za siri lina mambo mengi yanayopelekea hali hiyo kutokea kwa kina mama. Anasema wa hadha ma sanuwaddihuhu bilmaqali, na hili tatizo tutalielezea katika hali hii ifuatayo. Naomba unisikilize vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala, nikupe nini mwongozo wa sababu ya kutokwa na majimaji na kuwa na ubichi ubichi, kupatwa na tatizo linaloitwa layan. Anasema limaarifati kaifiyatin nafadi hadhihi almushkila, niweze kukueleza namna gani ya kuweza kuliondosha tatizo hili, bihasatan nuzuli almiyahi amru alladhi yusibu an-nisai bibadhi haraji min an yasalna au yashkina minhu, kwamba tatizo hili jinsi lilivyo la kushuka kwa maji maji kutoka katika kizazi kuja kuchirizika mpaka katika mdomo wa uke kwa mwanamke.
Linasababika linatokea kwa wanawake tatizo hilo, na wanawake wengi wamekuwa wakijiuliza nini tatizo linalopelekea hali hiyo ya kuwa wanatokwatokwa na majimaji katika sehemu zao za siri. Tunasema kullu hadha qad yuaddi litaarrudi ila mudhaafati udda, yani jambo hili limeshikamana na mambo mengi sana ndani yake yanayopelekea hali hiyo ya mama kuwa kizazi chake kinakuwa kinatoa majimaji. Yale majimaji yanakuja mpaka katika mdomo wa uke, kitendo ambacho mwanamama anapatwa na lajani, yani ile hali ya kuwa na majimaji yanachirizika, yanatoka toka majimaji, yani anakuwa hayupo comfortable katika hali ya namna hiyo. Idh lam yualij almushkila, ikiwa kama mama hatoweza kujitibia tatizo hili itakuwa ni tatizo kubwa, bikhasata in kana sababa huwa wujudu mardhi muayyan au adawi, hasa hasa ikiwa kama maradhi yenyewe tatizo lake chanzo chake ni maradhi ya kawaida yaliyompata mwanamama mpaka akafikia kuwa katika hali hiyo, au ni maradhi adawi, au ni maradhi ya kuambukiza yaliyompata mwanamama ikampelekea hali ya namna hiyo. Huyu ni mwanachuoni Jasim Muhammad Jandali, anaanza kuelezea kulitambulisha tatizo lenyewe namna gani lilivyo, kisha tunakuja mahi aradhi nuzuli lmai min almahbal, ni nini sababu inayopelekea au inayopelekea mtu kuwa anatokwa na majimaji sehemu za siri. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, wakati naendelea kukupa taarifa hii, lakini pia katika tatizo hilo hilo pia nimekuandalia utaratibu maalum wa kuweza kujinasua nao. Ni dawa hii ya kuweza kukuacha ukiwa mkavu wa asilia, ile asili ya mwanamama mwenyewe halisi. Yani kama wewe unakuwa unatokwa na majimaji sehemu za siri yanayoanzia katika kizazi chako na shuka mpaka katika mdomo wa sehemu za uke, na unapata kutokwa na maji, yale maji maji yanarowesha nguo yako ya ndani, na wakati mwingine hata ukijigusa unapata ule yale maji yanakuwa ni mazito mazito yenye hali ya kama ukijivu kijivu fulani hivi. Katika hali ya namna hiyo, kutibia tatizo hilo, nimekuletea dawa hii inaitwa Rutabu Rahami. Niambie Sheikh Hamisi, na mimi nataka dawa hiyo inaitwa Rutabu Rahami. Hiyo itaenda kukutibia tatizo lako linalokusumbua kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Sasa mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anasema ma hiya aradhi nuzuli lmai min almahbali, sababu ipi mambo gani yanatokea kwa sababu ya kuweza kushuka maji katika sehemu ya mlango wa uke? Anasema in kana alma dhu launi shafaf wa bidunihi aya rawaihun wala yatasabbabu fi الشعور بحرقان أو الرغبة في حكة فهذا ماء طبيعي فليس هناك آية واعي للقلق. Anasema hili tatizo, hebu msikilize mwanachuoni huyu, anasema hili tatizo kama itakuwa maji yanayotoka katika sehemu za uke dhu launi shafaf, yani rangi yake ni ya kawaida tu isiyokuwa na tatizo, biduni aya, yasiyokuwa na dalili yoyote kama vile rawaihi, kuwa na hewa mbaya au harufu mbaya, au kuhisi harkani, kuhisi kama umotomoto sehemu ya mlango wa uke, au raghabati fi huka, au kawa unapendelea kujikunakuna katika sehemu ya uke, ikawa hakuna mambo hayo. Anasema fahadha ma'u tabi'i, basi haya ni maji ya kawaida tu, wala usitishike mama yangu, ni maji ya kawaida ya kimaumbile. Falaisa hunaka ayatun wa'i lilqalqi, hakuna dalili yoyote inaonyesha kwamba hayo maji ni mabaya, kwamba yanafaa yaweze kutibika. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini mwanachuoni anasema lakini sasa hunaka baadhi halati allati la tu'tabaru fiha nuzulu almai min almahbali shay'un ghairu tabi'i. Anasema ipo hali ambazo zinaweza kumtokelezea mwanamke ambazo zinazingatiwa kwamba maji hayo yanayotoka katika mlango wa uke ni maji ambayo yasiyokuwa ya kawaida. Hayo ndiyo ambayo leo tunayazungumzia. Hayo maji maji uteute unaoona katika au kama maujiuji fulani yanayopatikana katika uke ambayo yasiyokuwa ya kawaida. Hayo ndio tunazungumzia. Anasema wadhalika bitilka halati talia, hayo maji yanakuwa katika hali hii ifuatayo. Ukiona hiyo hali, jua umepatwa na tatizo la rutabi fi rahmi, yani ubichi katika sehemu za kizazi, na ndio maana sehemu hizo za siri zinakuwa katika hali ya namna hiyo. Ili kuondosha, jipatie dawa hii inaitwa rutabu rahmi, kuondosha ubichi ubichi katika sehemu ya kizazi. Ukiondosha manake hata sehemu za uke utakuwa umezitibia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanawazuoni anaelezea hayo maji ili kuyatambua uhalisia wake. Anasema taghayyuru launu fil ma'i au launi ifrazati ani launiha at-tabi'i walladhi yakunu abyad au shaffaf. Anasema ni maji yanayotoka katika sehemu za siri yakawa yamebadilika rangi yake au ule utokaji wake, uchirizikaji wake ambao usiokuwa wa kikawaida katika hali ya namna hiyo, au maji hayo yakawa na weupe au yanaenda kwenye rangi ya shafafu kama rangi ya umaziwa maziwa hivi fulani. Hiyo ni maji ambayo yasiyokuwa ya kawaida, inatakiwa uweze kupata tiba dada yangu. Zaidi ya hapo, matatizo makubwa yatakuja kutokea katika kizazi chako, na hapa hilo tatizo asili yake linaanzia katika kizazi. Usitibie katika mlango wa uke kwamba ndio tatizo lipo, bali tatizo lipo katika kizazi chako, na hii ndio dawa inaitwa Rutab Rahmi, utaenda kujitibia kwa idhini yake subhana. Lakini kitu kingine tunasema huduthu taghayyuru fi zawjati wal qiwami, ni hali ya kuweza mabadiliko ya mazingira ya mke mwenyewe katika system ya kizazi chake, ndiyo inapelekea hali ya namna hiyo. Lakini tatizo lingine tunasema shuuru biharqani haithu nuzuli lmai, tunasema kuhisi kuungua ungua, yani umotomoto ile sehemu ambayo yale maji yametokelezea katika mdomo wa uke, unasikia kama kuna kaujoto ujoto fulani. Hali hiyo inakujulisha kwamba kizazi chako kimepata shida, kwa hivyo kinakuwa kinatema ubichi ubichi. Ili kuweza kutibia ni kupata dawa hii inaitwa Rutabe Errahami. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ya kuweza kutambua kwamba na wewe ni mwathirika katika kizazi chako, tunasema raghabatu fi hukka hina wujudi lmai, ni mama kuwa anapenda kujikunakuna katika sehemu za mlango wa uke wakati yale maji yanapokuwa yakitoka, kwa sababu yale maji yanatoka yakiwa na hali ya umuwasho. Hivyo inatakiwa uweze kupata dawa hii inaitwa Rutabe Rahmi, kwa sababu unaenda kutibia kwenye asili yake kwenye kizazi. Ukitibia huko, hata huko kwenye uke kutakuwa kuko salama. Sasa ni sababu zipi zinazopelekea mama kuwa katika hali hiyo? Hebu nisikilize. Hizo zilikuwa ni dalili ambazo zinaweza kukujulisha kwamba kizazi chako kimepata shida, ndio kinakuwa kinatema tema maji ambayo leo hii yanakuwa yanachirizika mpaka unayaona kwenye mdomo wa mlango wa uke. Sasa nini sababu zinazopelekea hivyo mama yangu? Biidhnillahi tabaraka wa taala, ili na wewe hii Rutab Rahmi iende ikakunufaishe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunasema moja, sababu ya kwanza tunasema iltihabat almahabaliya imma bisababi aladawi almikrobatiya wa hadha almushkilati tu'tabaru shai'a athnai fitrati alhamli. Anasema tatizo hilo, sababu ya kwanza ni maumivu makali ya sehemu za mlango wa siri, ima kwa sababu tu ya mlango wa siri uliingiza bakteria ambukizi. Kwa hivyo mlango wa siri ulivyoingiza bakteria ambukizi, wale bakteria wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye kizazi, na kule ndio wakafanya kama ndio makazi yao, na huko kizazi kapata athari, na kizazi kikaanza kuwa kinaanza kutema maji maji, na yale maji maji yakawa yanaanza kushuka na kuja mpaka sehemu za mlango wa uke, na hapo ndio ukakumbana na tatizo la kuwa unajikuna sana, unasikia umotomoto sana, unasikia maji yanakuwa na harufu mbaya kidogo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni kutibia kwa dawa hii inaitwa Rutabe Rahmi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ama sababu ya pili tunasema al-isabati bimardhi sailani, wa huwa ibaratun an ahadi al-amrad allati tahduthu bisababi ta'arrudu jihazi tanasiliya adawi mikrobatiya fayatabi'uhu khuruju al-kathiri min al-ifrazati mimma yatasababu fi harqani wa hukka.
Mwanawazuoni anaelezea sababu ya pili inayopelekea mama kuwa anatokwa na majimaji yenye harufu mbaya, yenye harufu kali, majimaji yenye kuwa na uzito uzito kama ule wa maziwa maziwa na kadhalika, yani ule uchafu. Wanasema moja ya sababu inayopelekea hali hiyo ni mwanamama kupatwa na maradhi ya sailani, maradhi ambukizi. Maradhi ambukizi kama vile gonoria, kaswende, sijui UTI, au maradhi ambukizi ya amekutana na mwanamume ambaye amekuwa na tabia ya kuwaingilia kinyume cha maumbile huko. Kwa yule baba katoka na bakteria wale, akaja kukutana naye huyu mama, huyu mama akakutana na bakteria hao. Anasema wa huwa ibaratu an ahad al-amradhi, na hiyo ni moja ya maradhi allati tahduthu bisababi taarudhu jihazi tanasilia, ambayo imepatwa system nzima ya kizazi cha mwanamama adawi almikrobati, kwa kupatwa na virusi ambukizi. Fayatibauhu khuruju kathiri min alifrazati, hapo kinachofuata ni kuanza kutokwa na majimaji sehemu za siri, mimma yatasababu fi harqani, kitendo ambacho kitampelekea mama huyu kuwa na kuhisi yale maji ya umotomoto wa huka na kuanza kujikuna sehemu hizo. Katika hali ya namna hiyo ni kutibia kwa dawa hii inaitwa Rutabi Rahami katika hali hiyo. Lakini pia kitu kingine mwanachuoni anasema sababu nyingine inayopelekea mama kuwa anatokwa na maji machafu, maji yenye harufu au maji yasiyokuwa ya kawaida katika mlango wa mdomo wa sehemu za siri, anasema natijatu litanawuli hububu mani alhamdi, hiyo ni matokeo rasmi ya mama alikuwa anapenda sana kutumia vidonge vya kuzuia mimba na hatimaye amekuwa na hali hiyo. Hivyo kuondosha tatizo hilo, kizazi kimeshapata athari, sasa kirudishe katika hali yake ya kawaida. Tibia kwa dawa hii inaitwa Rutabe Rahmi. Ama sababu nyingine, Jasim Muhammad Jandal mwanachuoni huyu anaelezea, anasema alisabati bimaradhi sukari, ni mtu mama aliyepatwa na maradhi ya sukari. Baadhi yao wanakutana na hali hiyo ya kutokwatokwa na majimaji sehemu za siri, hivyo kuweza kutibia, pata dawa hii inaitwa Rutabe Rahmi. Ama dalili, sababu nyingine inayompelekea mama kuwa anatokwa na maji sehemu za siri, edha yenye harufu mbaya au maji mazito mazito, anasema isabati al-adwi tanasili bi baadhi alfitriyati, ni kupatwa mwanamama kiungo chake cha system nzima ya uzazi, viungo vyake vya system nzima ya uzazi, bi baadhi fitriyati, na baadhi ya bakteria ambao wanaenda kushambulia huko, ima wa kuambukiza, ima wa kujitakia yeye mwenyewe. Ama sababu nyingine anasema isabati bisirtani unuqur rahmi, ama pia kuja kupatwa na kansa ya shingo ya kizazi ni moja ya sababu ya kina mama wenye shingo saratani ya shingo ya kizazi, baadhi yao wanasumbuliwa sana na tatizo hili la rutabe rahmi, kupatwa na majimaji sehemu za siri. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo utaweza kujitibia kwa kutumia dawa hii. Lakini dalili, sababu ya mwisho kabisa mwanachuoni aliyoiweka ambayo inafanya mwanamama anatokotokwa na maji mazito yenye harufu nzito na maji ambayo si ya kawaida, mwanazuoni anasema taati aqaqiri yujadu biha nasabatun aliya min الكورتيزون أو تناول بعض المضادات الحيوية التي تسبب في نزول الماء من المهبل. Mwana wa zuoni Jasim Muhammad Jandal, na mimi nazidi kumnukuu, anaelezea sababu ya mwanamama kuwa anatokwa na maji yenye harufu mbaya sehemu za siri, maji yenye urangirangi wa umanjano manjano, maji yenye rangi ya umaziwa maziwa, maji yenye kuwa na uzito uzito kama maziwa mtindi au maji yasiyokuwa ya kawaida kwa wastani. Anasema taati aqaqiri yujadu biha nasabatin aliya min alkuritizon, ni mwanamama kutumia vidonge vingi sana, au alikuwa na matumizi ya utumiaji wa vidonge vingi sana, vidonge hivyo vyenye nasaba kubwa sana ya Nini kitu kinachoitwa cortisone. Ndani yake kuna cortisone imesheheni katika vidonge hivyo. Hiyo inampelekea mama huyu kuwa anatokwa na maji. Au tanawulu baadhi madadati alhayawiya, au mama huyu alikuwa anapendelea sana kutumia vidonge vya antibiotiki au vidonge vya kutuliza msongo wa mawazo na vidonge vya aina nyingine, alati tusabibu fi nuzuli almai min almahbali, vidonge hivyo vinapelekea mtu kuwa anatokwa na maji sehemu za mlango wa uke. Hiyo ni sababu mojawapo, lakini usiende kutibia mlango wa uke, bali nenda katibie katika kizazi chenyewe. Kule ndipo palipoanza sababu, na kizazi kikao kina mwaga ule ubichi ubichi wake, na hatimaye mama akawa anatokwa na uchafu katika mlango wa uke. Ukiona hali hiyo, tumia dawa hii inaitwa Rutabi Rahmi biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nimekufikishia. Mwenyezi Mungu akulinde na ilinde afya yako na ilinde familia yako na ilinde ndoa yako na alinde ile furaha yako ya penzi lako baina yako wewe na mwenza wako bila kukereheshana wala kupata tatizo la aina yoyote. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala nitaishia katika nukta hiyo. Nipende tu kukwambia kwamba ndugu yangu mpendwa wangu, kwamba hapo chini ya video yako, kwa chini hapo kuliani kwa simu yako, kuna maandishi yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakapokuwa likitoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah ni kuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.